Tukisalia na hayo ya kuapishwa kwa magavana, Fahim Twaha ameapishwa kama gavana wa kaunti ya Lamu na amechukua nafasi aliyekuwa gavana Issa Timamy. Twaha aliapishwa na Jaji Jacqueline Kamau. Baada ya kuapishwa, Twaha amesema kuwa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuwa watu wa Lamu wanaungana na atafanya hivyo kwa kuunda serikali itakayojumuisha jamii zote zinazopatikana Lamu. Twaha amesema kuwa akifanya hivyo utangamano utakolea.
Roho zetu zimakili kipenda Mola Taala.
I shall always truly
And diligently serve the people and the Republic of Kenya.
and diligently serve the people and the Napenda kuwashukuru watu wa Lamu kwa kuwa ile imani walionyesha katika uongozi wangu wakanipigia kura, na kwa wale ambao hawakunipigia kura pia nawashukuru kwa kujitokeza kupiga kura, na alotaka Mungu ndilo limekuwa. Na wahidi nyote nitawatumikia nyote mlionipigia kura na ambao hamkunipigia kura, manake nyote ni wananchi wa Lamu na nyote ni ndugu zangu na wanangu, na nyote ni walipaji kodi kwa serikali. Ile huduma ninawapa sio hisani.